Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Dada zangu wazuri, ngojeni niwaambie, Mungu hakukosea kutuumba. Sasa hivi kulingana na dunia inavyokwenda kwenye uangamivu na anguko la uharibifu, hao hao wazungu hao leo wametuletea vitu ambavyo sio vyetu. Wanakuletea nywele za rasta, uongezee kwenye nywele ile yenye utukufu Mungu aliyokupa wewe. Unaona, nisuke nipendeze, niwe mtoto wa Kongo, mtoto wa mjini. Lakini unaposuka ni vizuri ufanye kitu ambacho kwanza umejitafakari wewe kwamba hiki kitu kimetoka wapi, kwa nini ninakisuka, kina faida gani kwangu, nikisukwa itakuwaje? Unapoisuka hiyo nywele ya bandia, unamaanisha hivi, huo utukufu Mungu aliyouweka kwenye mwili wangu haunifai, haunifai, ila utukufu unaonifaa ni wa mzungu. Sasa swali, hivi mzungu ana utukufu? Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Hebu muulize mwenzako, umeshawahi kuuliza hizo nywele kwa nini zipo? Wamama ulizaneni tu bwana, kwa neema, kwa wema tu. Muulize tu kwamba umewahi kutafakari kwa nini hizo nywele zipo? Ngoja nikwambie sababu tatu za hiyo nywele ya rasta kuwepo. Nywele ya rasta tangu asili ni mipango ya kuzimu kuharibu utukufu wa Mungu kwenye mwili wa binadamu. Haijaanzia Tanzania, haijaanzia Kongo, haijaanzia Afrika hiyo nywele. Hata wasomi wa Biblia, someni vizuri, Paulo na Petro walikemeaga ususi wa nini? Wa nywele. Mwanzilishi wa hiyo nywele ni wale wale wazungu wa huko Maitalia na Ulaya. Walikuwa wanayaabudu hayo manywele kwa ajili ya mungu wa kike aliyewajalia kwa uganga wa kienyeji kuwapa watoto wale wa kuterekera, kuwapa ndoa za majini wale wanawake wanaodharaulika kwenye ndoa, kuwawezesha makahaba nguvu ya kujiuza, lakini pia kusaidia waganga wa kienyeji na waaguzi uwezo wa kuroga na kufuga mapepo. Kibiblia tangu zamani ni huko huko zilianzia. Sasa matokeo yake kanisa la Efeso na wao wakaanza kuvisuka, wakawa hadi wanachelewa ibada kwa ajili ya kusukwa. Mwisho kanisa likachanganyikiwa, wanawake wakapata tabia fulani iliyokuwa inatawala na kudhibiti wanaume ndani ya kanisa. Kanisa likawa na vurugu. Ndio maana Petro mwenyewe akakemea akasema hivi, kujipamba kwenu kusiwe kwa utu wa nje unaoharibika, yaani kufanyaje? Kusuka nini? Kusuka nini? Bwana asifiwe. Sijui unanielewa. Alichokikataza hasa Paulo na Petro ni ule ufanano tunaoutafuta kama urembo Kumbe sio asili yetu, ni asili ya mataifa wanaoabudu shetani. Tulete kwenye miili yetu, alafu tukamtumikie nao nani? Mungu. Nisikilizeni, wewe hauoni madhara ya hicho kitu leo, hauoni, ila madhara yake ni makubwa. Hata leo hii chama kinachoongoza kwenye nywele za rasta, chama cha waabudu shetani, kinaitwa kasino. Kasino ni makahaba wanaonunua na kuuza ngono. Hiyo nywele unavyoiona hiyo, kuna nywele ya 1000, kuna nywele ya 3000, kuna nywele ya 6000, kuna nywele ya 12,000, kuna nywele ya 15,000, nywele ya 20,000, nywele ya 35,000, nywele ya 40,000, mpaka nywele ya laki. Vile vile weaving ya hivyo hivyo, wigi ya bei hizo. Shetani hafanyagi kazi kwa bahati mbaya, anajua wewe ni wa thamani, na kwa kuwa anajua wewe ni wa thamani, nisikilize. Jana nilizungumza mfumo wa shetani ulivyokuwa tangu kabla dunia haijaumbwa, alivyokuwa na hata mwisho alipokosea ni wapi akatupwa. Lakini nataka nikuambie hiki kitu. Shetani anapajua mbinguni. Shetani anajua mali ya mbinguni. Shetani anajua heshima ya mbinguni. Anajua kuna raha nzuri kuliko hii, kuna utajiri uliopita kiasi kuliko huu, kuna heshima isiyo ya kawaida kuliko hii. Sasa akijua ile nafasi aliyokuwa nayo yeye mbele za Mungu, aliyopewa na Jehova Mungu, akawa akikaa na starehe kwenye kiti cha enzi, malaika wote wanampigia magoti, wanasujudu, wanasema Mungu ainuliwe. Yeye alipokosea alishushwa, akanyang'anywa ile heshima. Aliponyang'anywa, Mungu akasema nitafanya mtu kwa mfano wangu. Unajua nini? Ile heshima ya shetani Mungu ameibadilisha, ameiweka kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo shetani sasa hivi kinachomtesa ni wivu. Anajua wewe ukiishi ni mzima utamtumikia Mungu kwa amani, na ukimtumikia Mungu kwa amani, ukikufa unaenda wapi? Mbinguni. Na ukienda mbinguni, kile kiti cha enzi Mungu alichokuwa amepanga angekikaliaga Lucifer, Mungu ameshakifutilia, anaandaa kipya kwa ajili yako ukae na yeye. Hatutakaa chini ya Mungu kule mbinguni. Biblia inasema tutakaa kiti kimoja cha enzi cha nani? Cha Mungu, akitufuta machozi na kusema poleni wanangu kwa tabu mlioteseka. Sasa shetani ana imagine kwamba ikiwa mimi nilikuwa mbali na Mungu, ila nilikuwa na heshima ya ajabu, je, huyu aje akae patina, akae karibu na Mungu hivi, yeye atakuwaje? Hey, tutafanana na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie wewe ni wa thamani. Usijiharibu mwili wako, wewe ni wa thamani. Usiharibu maisha yako, wewe ni wa thamani. Mungu hakuangalii kwa vile una pesa, kwa vile una mali, kwa vile una watoto, kwa vile unajulikana, kwa vile una nini. Anaangalia mwili wako, moyo wako, nafsi yako. Wewe ni wa thamani. Hizo iwe. Sasa jana nikazungumza viko vitu vingapi? Vitatu ambavyo vinautambulisha uthamani wa mtu. Nikazungumza kwa hali ya kawaida, tunajua kwamba kitu cha thamani kwa maisha ya mwanadamu huwa ni chakula, huwa ni mavazi na huwa na nini? Na malazi. Lakini hivyo ni mahitaji ya mwanadamu.
Lakini uthamani wa mtu kwanza kabisa ni mwili wake. Mwili. Kwa nini ni wa thamani? Umefinyangwa na Mungu mwenyewe kwa tamko la Mungu mwenyewe na ustadi wa utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu alipofinyanga miili yetu, kabla hajatuumba wala kufinyanga, alituwekea kitu kinachoitwa utiisho au command. Yaani unapotembea hivi kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinakimbia, kuna vitu vinaogopa. Ukitamka neno lolote, kuna vitu vinaondoka. Bwana asifiwe sana. Ngoja nini waambie, wale wawindaji wa misituni wanaelewa. Kuna wanyama wanatisha, mfano wake simba. Simba ni mnyama ambaye anaogopa wanyama wachache katika pori. Wanyama wanaoogopwa na simba ni nyoka, ni tembo, mbwa mwitu wengi, pamoja na tule tungutiro, tule tuvimburu tudogo tudogo tule tunatembeaga jeshi. Tule simba anatuogopa kuliko kitu chochote, maana tukimfikia kamoja katakamata mguu, kengine tumbo, kengine mdomo, kengine nini, anakula katuine tumekutafuna, hajakaa sawa chini, tunamuua kwa dakika. Kwa hiyo akisikia tu tuko tu, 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 wewe ataruka, atakimbia sana. Lakini mbwa mwitu anawaogopa kwa kuwa wana meno makali na wako the fastest sana. Wakimzingira pote hawezi kufurukuta, na hawatembeagi mmoja, wanakuwaga jeshi. Ila nyoka anaweza akawa peke yake, ila akimng'ata simba haiishi saa moja, simba ataenda anakufa taratibu taratibu, saa moja ikipita na yeye amekufa. Lakini mnyama mwingine ni tembo, kwa kuwa litembo lenyewe halitishiki kwa umbo lake, likimkanyaga anahangaika sana, likimwachia linakata magogo, linamtupilia, hawezi kutoka. Kwa hiyo anaogopa vitu vichache. Lakini kuna kitu kinaitwa mwanadamu. Mwanadamu haogopwi na simba, lakini anamtishia simba. Ukitaka kujua kidogo, mimi nimesoma falaki, kuna njia za kumkimbiza simba bila hata fimbo, bila hata uchawi. Njia ya kwanza ya kumkimbiza simba ni hii: anakuja anaunguruma akikufuata. Ukikimbia hivi na yeye anakuja, anakuua. Lakini pale anakuja anakimbia, akiona wewe hukimbii, hawezi afike, anakurukia. No. Yaani afika mita 5 kutoka ulipo, anasimama, anakuangalia. Akikuangalia kwa nguvu, anaunguruma kwa hasira sana. Wewe usipotetereka halafu ukapiga hatua kama kumsogelea simba, haji, anarudi nyuma, anachora kwa mkono wake kama kistari. Akichora anarudi nyuma, anaunguruma. Ukipiga hatua kumsogelea, anaendelea kurudi nyuma, anachora mstari wa pili. Ukiuvuka mstari wa kwanza, anaanza kutafakari, huyu sio kitu cha kawaida. Unavyoendelea kumsogelea, anarudi tu, anarudi tu, huku anavimba, anakasirika, anaunguruma, anajihami, ila hakufati. Ukiendelea kumsogelea, akachora mara ya tatu, utashangaa anaruka, anakukimbia. Kinachomfanya akukimbie simba ni nini? Ni kwa sababu wewe Una utisho fulani kutoka kwa Mungu, ni tofauti na kiumbe chochote. Bwana atusaidie. Ndiyo maana tangu jana nikasema asikufananishe mtu yeyote na nyani wala sokwe. Hiyo sayansi inayosema binadamu ametokana na nyani ni uongo wa wazungu, sio kweli. Tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, binadamu hajawahi kufanana na nyani wala sokwe. Hajawahi kuwa nyani, hajawahi. Uzuri sisi kwetu huko tunaishi karibu karibu na hifadhi, tunaziona nyani sana na sokwe tunazijua, maana mkoa wa Kigoma ndio unaongoza kidogo kwa Tanzania kuwa na sokwe. Hifadhi za Mgombe zina sokwe wengi, tunawaona. Kwanza sifa ya sokwe, miguu yake ni mifupi, alafu imepindama hivi, mikono yake ni mikubwa, vidole ni virefu kuliko viganja vya mikono, na miguu yake haiko kama ya kwetu, ina vidole virefu. Alafu hapa kwa sokwe pamefinyika, uso limepanuka na mapua sijui amekaaje kaaje. Yaani anayekufananisha na sokwe amekutukana tusi kubwa sana. Bwana atusaidie sana. Huku Kongo penyewe mnayajua masokwe, maana mpaka vima kinkoni viko huku. Hivi kweli ukikaa hivi na kinkoni hata ujaribu kujifananisha, mnafanana? Huyu anayesema binadamu walitokana na nyani ni tafakari za kizungu. Hao walikuja kutudanganya ili watuibie mali. Na nataka niwafumbue macho wa Afrika muelewe, wazungu wakati mwingine ni wabaya kwetu wa Afrika kwa kitu hiki kimoja. Wengine hata hapa Wakristo wenzangu mnaangaliaga filamu za Yesu na mapicha ya Kikristo. Mimi sasa hivi nilishaanza kuyachukia. Sababu ya kuyachukia ni hizi: Yesu ni mzungu, alafu shetani eti ni Mwafrika mweusi. Wanamleta eti ni jitu leusi, eti analiwekea na mkia na mapembe mawili, kwa vile wanasema binadamu wa kwanza alitokea Afrika na alitokana na nyani, ndo wanalifananisha na shetani. Pingeni hiyo ubaguzi, pingeni. Shetani sio mzungu wala sio Mwafrika, ni shetani tu. Na Yesu sio mzungu wala sio Mwafrika, ni Yesu. Amen. Alijitambulisha kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 27, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asikubague mtu kwa rangi wala sura, ila baki na neno moja, wewe ni mtu wa thamani sana. Bwana asifiwe sana. Jana tukaangalia kitu kimoja kikubwa ambacho kinaubeba utambulisho wa mtu. Tukasema mwili wa mtu ni kitu cha thamani sana. Mwili wako wewe ni kitu cha thamani. Kama ukijitunza mwili wako utakuwa salama sana kwenye ulimwengu wa roho. Huu mwili uko nje, lakini una maana katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Vitu vingi vinafanyika hatuvioni. Kama Mungu angetuonyesha tuone vinavyofanyika, tungekuwa kama wenda wazimu duniani. Kwa nini? Mitego mingi ya kichawi na ya kishetani ina supply kwa njia ya hewa. Lakini pia ardhi tunayoikanyaga inanajisika kwa silaha nyingi sana za kishetani. Hili anga mnaloliona hili linapitisha vitu vingi kuliko hata hizo ndege za UNESCO mnazoziona. Kwa hiyo kama Mungu angetufumbua macho ya rohoni Tuone miili yetu inavyopambana, sisi tuisaidie miili kupambana. Na kuambia hivi mchungaji, tusingefanya kazi yoyote, ila tungekuwa saa zote tunakwepa. Maana unashangaa wamekutupia taya ya mtu inakuja, mara usaha wa damu iliyooza unakuja, mara makomo la unyago yanatupwa, mayai yenye sindano 12 yanakuja. Chini unapokanyaga kuna mlambo, kuna ibanze, kuna nini, mara majini, vibwengo, mikuli, makata, masubiani, manini, yote hapo hewani na ardhini. Kwa hiyo mwanadamu, unajua angekuwaje? Tungekuwa tunaenda hivi, Yesu, Yesu nisaidie, kwa jina la Yesu, Saa zote unakwepa. Sasa ungelima hiyo shamba hiyo, hizo samaki ungezivua. Unavuta hivi wavu, afu unaona hicho hapo kinakuja. Mwisho wake wewe na wavu. Aya, umama mwenye wavu unashangaa hicho hapo kimekuja. Haujakaa sawa, unarukia pale, unamuona bibi alikufa miaka mingi, anakuja anadondosha madamu makucha kibao, anakwambia kuja twende, kuja twende. Utaenda hata usiku hapalaliki, hapakaliki. Kwa hiyo Mungu kwa kugundua ulimwengu wa roho umekazwa vibaya na shetani, aliamua kutufumba akatuficha, ila akaongeza utukufu wake kwenye miili yetu. Sijui unanielewa vizuri. Maana yake unapokanyaga sio wewe peke yako, aliyekanyaga ni aliyesema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Tunakanyaga vingi, vinatuzuru vichache, vingetuzuru vyote vinavyotegewa. Mungu wangu, wengine hapa miguu ingekuwa minene kama spika. Madua yanayosomwa na kutumwa mapepo juu ya miili yetu ni mengi sana, lakini ujue Mungu alivyo, utukufu ulio kwenye mwili wako ni silaha. Vinakupiga, vinakupiga, vinaanguka, vinakuja kwa njia ya hewa, vikikutana na hewa yako vinapotea, vinategwa, unavikanyaga vinakufa. Hata vikipanda kwako, vikiingia ndani ya mwili, utukufu wa Mungu unavilipua huko huko. Tunajikuta unajikwaa bila sababu, lakini dakika chache uko mzima. Ni kwa nini? Kuna usamani wa kimungu juu ya mwili wako. Sasa nasema hivyo kwa sababu usiuharibu mwili wako. Jamani, haleluya! Usiuharibu nini? Mwili wako.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.